Selous TV, tupo pamoja.
Yaani kweli. Unaona huu mlango, tazama huu. Yaani huu ni mrefu, huu ni mfupi. Alafu yupo. Kwani injinia huwa muje site? Anasema kuja kutazama nini sasa? Hivi kweli tumeaminiwa kweli tusimamie miradi ya serikali kweli kwa mtindo huu? Yaani huu hata kama mamangu ambaye akwenda shule ukimjengea una anakataa. Yaani hata akija tu anauona kabisa. Alafu huu mlango una kichekesho hiki kimoja kinachofanana. Huu umeenda juu, huu umekwenda chini. Na mpo mnatazama. Ni nini anachoenda kuwafanyia? Hii hapa ataenda kujaza tena zile ule ujinga ambao zake zile, hata ule unaona ule. Na yenyewe ameacha nafasi juu. Kweli kweli tupo tunatazama kila siku.
Mheshimiwa, sio wanatuchezea kwa sababu hata hapa gereza hatuna. Naona tuweke gereza sasa ili iwe rahisi.
Hapana. Hamna kituo cha polisi.
Ndugu waandishi wa habari, niseme tu kwamba mkuu wetu wa mkoa ametoa maelekezo na ametoa maelekezo mengi tu baada ya kutembelea na kukagua kuona maendeleo ya ujenzi wa kituo cha afya tulikoanzia kule na hapa hospitali yetu ya wilaya. Kuna mapungufu mengi na mapungufu ambayo yameonekana ni kwa upande wa umaliziaji hasa kwenye milango na swala kidogo kwenye maeneo yenye mabomba. Lakini ametoa maagizo kwamba milango yote ibadilishwe na hilo tumelipokea, tunategemea kulisimamia na kuhakikisha kwamba milango yote inabadilishwa, inafungwa milango mizuri na mipya yenye kiwango ambayo inaendana na thamani ya fedha ambayo imetolewa na serikali. Kwa hiyo niwaambie, ametoa wiki 2 kwa ajili ya kufanya marekebisho hayo. Tunakwenda kukaa na wenzangu kuweza kusimamia na kuhakikisha kwamba hayo maagizo yake yanafanyika kama alivyoagiza.
Nini sasa?
Ndio kwanza umefika.
Ndio.
Labda una nini cha kuambia sasa wakandarasi ambao wanatekeleza ujenzi wa hii miradi kwenye wilaya yako?
Niseme tu kwamba hawa wakandarasi ambao wamepewa kazi hii ya kufanya ndani ya wilaya, sasa hivi kuna mabadiliko makubwa sana. Hii ni awamu ya 6, awamu ya viwango. Kwa ni lazima na wenyewe waendane na awamu ya 6. Tungetamani fedha inayotolewa na serikali inalingana na kazi wanayoifanya. Hatutakuwa tayari kupokea kazi ambayo imejengwa chini ya kiwango.
Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametoa maagizo kwa kuwasimamia watumishi waliopo chini yako ambao wewe serikali imewapa mamlaka na dhamana ya kusimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Nini sasa wito wako?
Wito wangu kwa watumishi na wataalamu mbalimbali ambao wako chini yetu, mkuu wa mkoa ametoa maagizo kwamba tuendelee kurekebika au kubadilika, tusifanye kazi kwa mazoea. Na nitumie nafasi kuambia ni kwamba kwa sababu tayari ndo nimeanza na miradi, nimetembelea miradi michache, tutatembelea miradi yote, alafu baada ya hapo tutajua sasa nini cha kufanya. Kama ni hatua za kuchukuliana, hapo tutachukuliana hatua. Kama kuna watu wanatakiwa wawajibishwe, watawajibika kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi yetu.
Selous TV, tupo pamoja.